Hali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya BigNews TV? Sasa natumai ubuheri wa afya tele kabisa, na nikukumbushe ya kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbushe ya kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uje kisha kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako viwanjani ni kwamba kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea katika sajili ambazo zinafanyika hivi sasa katika vilabu kadha wa kadha, kama tunavyofahamu tunaelekea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Young Africans ni kwamba klabu ya Young Africans wamekamilisha usajili wa kiungo namba 10 wa Stade Malien raia wa Mali. Mchezaji huyu anafahamika kama Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21. Ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi walikuwa wa kwanza kabisa kuzungumza na mchezaji huyu anayefahamika kama Lassine Kouma, kisha kinda huyo akampigia simu Diarra. Kama tunamfahamu Diarra ni golikipa namba 1 wa klabu ya Young Africans, ili kujua mazingira ya Tanzania. Baada ya Diarra kujua ya kuwa kinda huyo ni hatari, ni kwamba kujua kinda huyo ni hatari anaelekea Simba, akazungumza au akamwambia Engineer Hersi aingilie kati haraka mchakato huo kumsaini kuja kunako klabu ya Young Africans kuanza rasmi hii. Na tunavyozungumza hadi hivi sasa ni kwamba dili hilo limekamilika la kinda huyo mchezaji ambaye tayari inafahamika kwamba wameshamalizana na klabu ya Young Africans na kilichobakia ni kutambulishwa kama mchezaji rasmi wa klabu hiyo. Hii ni kutokana na kile ambacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilivyohitaji kumsaini mchezaji huyo hatari, na ndipo mchezaji huyo alivyowasiliana na mchezaji mwenzake, yani namzungumzia Diarra ambaye anacheza kunako klabu ya Young Africans, ili kujua mazingira ya Tanzania yalivyo, ili siku akija akishasainiwa kama dili lake litatiki na Wekundu wa Msimbazi, basi asipate tabu sana kuanza maisha mapya kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kipindi anahitaji kufahamu mazingira, na huku alikuwa bado hajamalizana na klabu ya Simba ya Wekundu wa Msimbazi, na ndipo Diarra alipokuja kujua kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano wa kuja kucheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na ndipo alipoongea na Engineer Hersi ya kwamba kama kutakuwa na uwezekano waweze kumalizana na mchezaji huyo kumsaini haraka iwezekanavyo kabla ya Wekundu wa Msimbazi hawajamaliza dili lao. Kwa hiyo ni kwamba kipindi hicho chote ambacho kilichokuwa kikiendelea, Young Africans waliweza kushinda au waliweza kuwini kuna saini ya mchezaji huyo ambaye ni hatari zaidi, ambaye ni raia wa Mali, na anaweza kusema kwamba Wekundu wa Msimbazi wamepokonywa tonge mdomoni. Ni kwamba mchezaji huyo tayari angekuwa mchezaji wao, lakini Young Africans baada ya kuona dili hilo lilikuwa linaendelea na halikukamilika, wakaona wawahi kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji huyo.